Uwekezaji Charles Mwijage amelitaka Baraza la Mazingira la Taifa NEMC litoe haraka kibali kwa mwekezaji wa kigeni anayetaka kujenga kiwanda cha kutengeneza sabuni za unga cha KEDS eneo la Kibaha mkoani Pwani. Waziri Mwijage ametoa agizo hilo katika halmashauri mpya ya Chalinze mkoani Pwani wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea marumaru cha Twyford kinachojengwa katika kijiji cha Pingo. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya kikazi ya siku moja ya Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage kuweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kutengenezea marumaru katika kijiji cha Pingo imeleta neema kubwa kwa wakazi wa Chalinze na mkoa wa Pwani kutokana na fursa za kupata ajira moja kwa moja ama ajira za muda ndani ya kiwanda hicho. Kiwanda hicho ambacho ujenzi wake unagharimu dola za Kimarekani milioni 56 kinatarajiwa kutoa ajira za moja kwa moja zipatazo 2,000 na ajira za muda 4,000. Charles Mwijage ni waziri mwenye dhamana ya viwanda, biashara na uwekezaji. Anaweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda hicho huku akiwapa matumaini makubwa wa Tanzania kwamba hivi sasa Tanzania inajenga viwanda ili kukuza uchumi kupitia sekta ya viwanda pamoja na kuzalisha ajira kwa vijana.
Tunajenga uchumi wa viwanda moja, kwa sababu tuna vijana wengi wanataka ajira. Tunajenga viwanda ili vijana wapate ajira.
Amesema katika kufikia malengo hayo lazima taasisi za serikali zinazohusika na utoaji wa vibali vya ujenzi wa viwanda kuacha urasimu wa kuwakwamisha ama kuwachelewesha wawekezaji wanaotaka kuja kuwekeza hapa nchini, huku akimtaka mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji kwenda Baraza la Mazingira la Taifa NEMC kumsaidia mwekezaji ambaye amekwama kuanza kazi ya ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea sabuni mjini Kibaha baada ya kukosa kibali kutoka NEMC.
NEMC, uambie NEMC, mimi waziri nimekutuma kibali cha KDC. Mkuu wa mkoa nikwambie, KDC waliniambia tarehe 1 Februari wanaanza kujenga, wanajenga kiwanda ambacho kitatoa sabuni tani 50,000 kwa mwaka. Mpaka leo kibali chao akijatoka na mkandarasi ameshapatikana akijatoka, na kutuma uende, wasipokwenda wasipokupa, mimi najua pa kwenda.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Everest Ndikilo amesema mkoa wake umefanya kazi kubwa kutekeleza kwa vitendo sera ya serikali ya awamu ya 5 ya ujenzi wa viwanda kwa kujenga viwanda vikubwa zaidi ya 80 katika kipindi cha mwaka mmoja.
Na mimi nasema, ndugu wananchi, waheshimiwa wote mliopo hapa na kupitia hata vyombo vya habari, ukitaka kuona viwanda vinajengwa vikubwa vyenye hadhi, njooni Pwani. Mbona mnahangaika? Njooni muone viwanda vikubwa katika mkoa wetu wa Pwani.
Naye mtendaji mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini Clifford Tandari amesema kituo chake kimeongeza wigo mpana kuandikisha miradi mbalimbali yenye tija, ambapo hadi sasa miradi ipatayo 667 inayotarajia kuzalisha ajira 83,141 imeandikishwa. Joseph Chewale, TBC, Pwani.